Big Sunday Live.
Okay, Roma umesema kwamba maisha ya Marekani ni gharama sana, na tunaona kwamba sasa hivi kama ndevu haujanyoa na nywele na
Marekani mzee wangu kunyoa ni gharama kuliko unavyodhani.
wanadai kwamba Marekani kunyoa ni gharama sana.
No.
Ndio maana unyoi ndevu mpaka sasa hivi mzee.
We, kitu cha 90 mpaka laki kunyoa mchezo.
Au yeah, of course kunyoa ni gharama, lakini inaweza ikawa rahisi kama ukiwa na mashine yako na watu wengi wanafanya hivyo na una mtu wako labda anakufanyia hiyo huduma. Lakini sio kwa sababu hiyo. Mimi nafanya video ambayo kuna muonekano na uhitaji, na ndio maana nakuwa hivi. Ndio maana muda mwingi lazima niwe nimejikava uso wangu. Kwa hiyo kuna kitu nakitengeneza kwa sababu ya muonekano wa video ambayo inakuja. Ila ni gharama. Kunyoa kawaida unaweza kunyoa labda dola 35 ambao ni kama elfu ngapi? Elfu sabini na ngapi? Kama elfu sabini na nne hivi.
Kama 80 fulani hivi.
Kitu cha 90 kinaenda huko.
80 fulani hivi na
80.
Of course. Kwa hiyo kama mtu akienda kunyoa familia, yeye ana watoto wake watatu, anaacha kama jiwe tatu la kibongo hivi.
Se.
Kwani hujai gundua kwa nini wabongo wengi wakienda Marekani hawanyoi? Yaani mbona mwamba sasa hivi kafuga ndevu au nywele nyingi?
Hii 77,000 na kwa wiki unanyoa mara moja, piga hesabu.
Oh.
No, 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 no. Yaani usichukulie kwamba wengi hawanyoi kwa sababu hawana hiyo hela. Watu wanaweza kuafford. Sometimes labda ubize, mtu anakosa nafasi, anapiga sana maschedule, sio kama watu wanashindwa kuafford.
Oh yeah.
Hiyo dola 35 rahisi kwa watu wengi. Ingawaje kuna ile ukiwa Mswahili utawaza, sababu mimi Sinza nanyoa buku mbili tu.
Oh yeah.
Tena napendeza kama mwanangulei hapo.
Oh yeah. Roma, mimi nataka nielewe upo mji gani Marekani na ngoma za bongo zinasikika huko? Kuna wasanii wa bongo wanasikika huko?
Mimi naishi DMV. DMV ni kama based ni Maryland ambapo ndo nakaa, lakini DMV ni DC, Virginia pamoja na Maryland. Kwa hiyo ndo anakuwa maeneo yangu sana sana ya kujidai, lakini base yangu ni Maryland na DC. Lakini pia nasafiri kwenda states tofauti. Ngoma za bongo sijui ni kujibuje, kwa sababu watu wengi naonaga wanauliza hilo swali wanavyojibu ni tofauti, afu topic inakuwa kubwa. Lakini mimi kwa research yangu hapana. Kwa research na level ya uelewa wangu wa muziki, mimi ukiniuliza nitakwambia hazisikiki kwa sababu hazijafika ile level ya kusikika ambayo naitaka mimi. Sio kama nimekujibu sawia hapo.
Level ambayo unataka wewe ni ipi?
Ya level ambayo nataka mimi ni kwamba pengine kila club ninayoenda sitakosa kusikia nyimbo za kibongo 10 kwenye playlist ya DJ yoyote kuendelea, kama navyosikia nyimbo za wasanii wa huku US.
Oh yeah.
Lakini mwingine atakwambia nazisikia, lakini nazisikia nikienda kwenye party za kibongo, community ile ya wabongo ama watu wa East Africa, kuna party let's say wanakutana wa Kenya, Uganda pamoja na wabongo.
Yeah. Oh yeah.
Obvious tu utasikia playlist ya nyimbo nyingi za kibongo. Lakini natamani kwamba nikipanda Uber nisikie dereva anasikiliza redio, labda nimesikia ngoma ya kibongo.
I like that.
Nimeenda sehemu yote kwenye grocery za wa Spanish nikasikia ngoma za kibongo, umenielewa vizuri. Kwa hiyo kwa level yangu mimi kama Roma na ninavyoelewa muziki sijapata kuona ukubwa huo.
Yeah.
Lakini kwa mtu mwingine anaweza kwambia bwana zinapigwa, ila wanakutana tu wabongo 20 wana connect Bluetooth speaker, wanasikiliza madude ya Roma.
Yeah.
Sijui kama wewe unaweza kuona kama hapo ngoma zinapigwa.
Inasikika.
Kwa hiyo bado hatujapata ule mshindo ya. Ila zipo, kuna klabu nishaenda nikasikia baadhi ya ngoma zinapigwa na zikipigwa unaruka kweli, kwa sababu inakuwa kama sijui umeshuhudia kitu gani, unajua zipo.
Asija. Yeah. Oh yeah.
Big Sunday Live.